Kikao kwanza kilikuwa ni kikao kirefu na kilikuwa na ajenda nyingi, lakini ajenda zote zilikuwa zimelenga kwa ajili ya kupitia yaliyojitokeza katika ligi iliyopita, na huo ndio utaratibu wa kawaida wa kimchezo duniani kwamba baada ya kumalizika kwa mashindano basi mnapata nafasi ya kuweza kuyapitia yale ambayo yalikuwa ni changamoto kwa wakati uliopita na kuweza kuweka sawa. Kwa hiyo leo tumekaa tumejadiliana hiyo, tumejadiliana kuhusiana na taratibu za uendeshaji wa michezo, lakini pia tumejadiliana ratiba ya ligi inayokuja kwa maana kwamba itakapoanza. Kwa hiyo tutafikia vipi mpaka kuja kufikia kwenye hatua ya kumalizika kwa michezo hiyo na kuangalia kanuni zile ambazo zimepitwa na wakati na tumeweza kuzi-upgrade na kufikia kwenye wakati uliopo sasa. Mjadala ni mzito kwa maana kwamba kila mmoja alikuwa ametoa mchango na mawazo yake, lakini bahati nzuri kwamba baada ya kujadiliana tumeweza kuafikiana na kupata kanuni ambayo itatusaidia kwenye kuendesha mashindano ya ligi inayokuja.
Sasa hiyo ni kwa upande wa bodi ya ligi na TFF ambapo mwashiriki nyinyi wadau wao kwenye maandalizi kuelekea msimu mpya. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba maandalizi yenu yakoje kuelekea msimu huu ambao mna deni la kutetea ubingwa wenu, lakini mna deni ya kupata mafanikio makubwa zaidi ya mliofikia msimu uliopita kwenye klabu bingwa Afrika?
Sisi tunajiandaa vizuri na tutatoa taarifa rasmi kwa kuhusu maandalizi ambayo tumefanya, ratiba za timu yetu kwa maana ya ushiriki wake kwenye mashindano ya ndani na nje ya nchi. Na hilo tutalifanya muda mfupi ujao, pale ambapo wakati utafikia basi tutalifanya.
Comments zako sasa kwenye msimu ulioisha juu ya uendeshaji wa bodi ya ligi na TFF zikoje?
Ligi ilikuwa ni nzuri, pamoja kuwa yani ushindani ulikuwa ni mkubwa, kwa maana kwamba kuna baadhi ya timu badala ya kuwekeza kucheza uwanjani walikuwa wanajitahidi kuwekeza kucheza nje ya uwanja na kutumia mbinu za aina mbalimbali ambazo si za kimchezo, na hilo pia limejadiliwa katika kikao cha leo na naamini tutakuwa tumefikia pazuri.
Asante sana.
Asante sana.